Labda kwenye chakula,
Chakula walikuwa wanapanya wale panya buku wale washaje, those like ni kama panya yale makubwa yale kwenye vijiti, alafu wanazungusha hivi hivi watu wakule.
Yale makubwa yale. Okay.
I was so nilishtuka, maana mimi nafahamu kuku and mshikaki.
Hatujui hizo mambo ya panya.
So ni panya halisi.
Na watu wananunua wanakula.
Watu wananunua, it's a delicacy, watu wanakula.
Wanakula na ugali.
Yes. So
Pale kuna kasumba fulani lazima uvue viatu sijui uingize kwenye maji.
Yes.
Hiyo inakuwaje hivi ni how was it first? Alright, karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Traveller BODA2BODA, kile kipindi ambacho kinakuletea wanaharakati, wasafiri na watu ambao wametoka kwenye mataifa mbalimbali kuja kutafuta maisha ughaibuni, aidha inaweza ikawa South Africa au ikawa nchi nyingine yoyote. Na kuletea kipindi chako hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita KazikaZi. Leo niko na mgeni wangu, umeona. Anaitwa, mimi namfahamu kwa jina la Joy. Yeye ni mmoja kati ya naweza nikasema media gurus ambao wanapatikana hapa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Sister Joy, karibu sana.
Asante sana.
Ya, nimefurahi ujio wako.
Yeah.
Najua you've got a lot of things, lakini be thankful. Labda ungeanza kujitambulisha kwa wageni wetu, labda unaitwa nani?
Okay, asante sana kwa kupata nafasi. Kwa majina naitwa Joy Eunice, mkazi wa Johannesburg, lakini kiasili nimetokea Kenya and niko kwenye industry ya media and yeah, na
Okay.
yeah, media.
Ya, leo niko na dada Joy kutoka Kenya. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba BODA2BODA tunavuka boda, kwamba sio tu interviews ambazo zinawahusu watu wa sehemu fulani tu peke yake, bali East Africa ni kubwa. Umeona leo tuko na Mkenya, kesho tutakuwa na Uganda, tutakuwa na Burundi, tutakuwa na Rwanda, tutakuwa na mtu kutoka Tanzania, tutakuwa na mtu kutoka Kongo, au wote ni watu wa East Africa. Kwa hiyo mwe karibu na channel yetu muweze kufuatilia ndani ya kipindi cha Traveller BODA2BODA, mtaweza kuyapata hayo yote. Sister Joy, najua unaishi South Africa. South Africa nataka nijue labda for how long have you been here?
Wow. Uf, nimekuwa I think miaka 17.
17.
Yeah.
Wow.
Kuanzia 2007.
Okay.
Mimi mwenyeji sasa, mimi mwenyeji.
Kwa hiyo lugha za hapa bado
Lakini lugha bado sijaifahamu vizuri. Kidogo kidogo Zulu, Tswana.
most of us ambao tunakuja wageni tunaanza kwanza kusikia sikia, alafu ndo ulimi unachangamka unakuwa unaongea.
Yes. Yeah. Alafu unajua sasa kama mimi ninafanya kazi na watu hata wa huku.
Okay.
So inabidi nifahamu at least lugha, ma salamu, basic language. Manake ukija kwenye nyumba ya mtu lazima at least kidogo ujaribu.
Kidogo unaweza hata kuomba maji.
Yes, hapo hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo najua kabla hatujaja kwenye what you are doing now, nataka tu nijue story kidogo, ilikuwaje Kenya, what was the reason mpaka ukaona usiende nchi nyingine, usiende Botswana, usiende Mozambique, useme kwamba let me go to South Africa. What was the driving power ya kusema wewe unakuja South Africa?
Okay. For me nilikuwa na familia huku Johannesburg. My aunt, sister ya my mom, alikuwa huku na familia, so akaniambia, "Joy, come this side, kuna opportunities, kuna mambo ambayo unaweza yafanya, kusoma, kufanya kazi." So when I came here, I just fell in love with the place and the good thing, nilipofika hapa nikajipata kwenye community. So when I got and I found myself these people I can relate to, ikakuwa rahisi kwa mimi kusema, "Okay, this is a good place I can stay." So yeah, so miaka 17 nimekuwa hapa.
Sawa.
I just came and I found myself here na nikajikita mizizi and here I am. Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa kabla hatujarudi huko, kabla hatujaja hapa South Africa, tukiwa Kenya pale tulikuwa tunatokea maeneo gani na tulikuwa tuna dream gani kabla ya kuja?
Yeah. Okay, nyumbani ni nimekuwa nimelelewa Nairobi na Mombasa.
Oh, okay.
Yes, Mombasa sehemu inaitwa Mtwapa ndio nyumbani pia. Wazazi wangu wako huko and familia yangu and my dream has been mostly in the media and I've also nime pia taka kukua kwenye government.
Oh.
So I also did a bit of community work nikijaribu kuingia kwenye politics kidogo, siasa, lakini ikakuwa too early because I was still nini mdogo sana, so nikaiweka hapo kando, lakini mambo ya media, Kwa presenter, hiyo ni mambo ambayo nilikuwa nafurahia.
Kweli. Ulikuwa mdogo. Oh.
So when nilipata nafasi kuja huku and niko na industry ya huku
Iko kubwa.
iko kubwa, yeah, so nikaamua this is a place, this is a place.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka nijue labda safari yako ilikuwaje? Ulitumia flight au okay, unaweza ukatumia flight au ukatumia basi. Nataka nijue labda ulitumia document gani, ulifanyia passport walikupa, how easy was it kwa upande wa Kenya inakuwaje?
Yeah. Okay, I think upande wa Kenya hakukuwa na shida sana vile, because also I had nini familia huko, so it was easy to get my passport, visa, kila kitu ikakuwa easy, maanake wanaandika letter.
Okay.
Kwa sasa hivi unapata visa free, but before then lazima ungekuwa na visa. So it was just pata letter from ule anayekuhost, alafu unakuwa na letter unapelekea kwenye the Home Affairs ya nyumbani, alafu wanakupatia na South African Embassy, then they give you the visa.
Oh.
So haikuwa na shida vile, lakini pia walikuwa nasumbua sumbua, lakini pia ukiwa na mtu huku, yeah, inasaidia, inakuwa rahisi sana, maanake pia nakwambia what to do, what not to do, who to see, what documents to get.
Okay. Kuwa na mtu inakuwa kwa rahisi.
So kuwa na hayo mashauri unakuwa you're at an advantage. So for me it was a bit easier. Then I just came here and nikapokelea huku and
Kwa ukala mwewe au ukapita chini? Uliruka na ulifly
No, I didn't fly. I came by road.
by road, okay. Nataka tu nione nijue tu experience kwa sababu unajua sisi tumekuja karibuni karibuni, kwa hiyo sijajua experience ya kule kipindi hicho ilikuwaje.
Yes. Yes. So me, I came by road by then. Nilikuja na barabara. I love traveling. So apart from that, kwa sababu my brothers wali grow up, walisomea Uganda. So I find myself, nilikuwa Nairobi, Mombasa, Uganda. I have my auntie as well, Uganda. So na Tanzania as well, nina wifi hata sasa hivi ya Tanzania.
Oh, okay.
So mi nilipenda barabara, but then still it was an easier way for me to get here, and I didn't mind. Though I was alone, I was very young. I think I was early 20s.
Oh, okay.
Yeah, 22. Lakini mimi ni mtu adventure. I love adventure, so I was like, you know what, I'll just take the road, nikuja straight. And yeah.
Kwa hiyo Kenya ukapita Tanzania?
Tanzania, Zambia and Botswana, and I came here.
Oh, umepitia Botswana. Okay.
Yes, nipitia Botswana manake my aunt alikuwa nakaa Northwest, Mafikeng, so which is the border of Botswana.
Okay.
So that's why I went first before nifike Johannesburg.
Oh. Okay.
Nilikaa Northwest.
Sawa, najua Tanzania ni ushafika, ushapiga trip hapo. Kutoka Tanzania kuingia Zambia pale, how was the experience kwenye in terms of immigration, walikuwa wasumbufu au ilikuwaje?
For me sikusumbuka hata.
Kusumbuka.
Yeah, it was easy. Alafu unajua sasa if you have your passport na nini na nini, all the documents, they don't sumbua you. Ila tu ni ile tu kubadilisha hela.
Hela.
Yeah, just to know.
Haujapigwa pale kidogo.
Manake lazima kuwa, yeah, hapana. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimesha safiri awali Kenya, Tanzania, Uganda, even that time, before that time. So nilikuwa na at least na ujuzi kidogo with changing money.
Okay.
Lakini usipokuwa makini hapo kuna matapeli wengi hapo.
Sasa unamshauri mtu pale akitaka kuchange hela boda aende kwa wale watu wa kwenye, aende kwenye bureau change au aende kwa watu wale ambao wanasimama na hela?
No, lazima ende kwenye bureau change ama aulizie kwenye watu wa basi, madereva, they will advise you.
Oh.
Maanake pia labda wao pia wanabadilisha hela wale
Makonda wale, watu wote ambao wako kwenye ile safari.
makonda. Yes. Alafu kuna pia ambao wamezoea wasafiri wenzako.
Wanajua ile njia.
Yes, wanajua wanaenda mtu fulani wa fulani, so tafuta mawaidha from people that una at least uhakika nao.
Una uhakika nao.
Yes, so madereva, makonda, they will advise you. Otherwise ukienda kwa wale wenye pale
Watakupa
watakugonga. Alafu fanya homework yako before uanze safari. Enda Google, angalia rates za kubadilisha hela. Ujua Tanzania na Zambia unabadilisha inabadilisha kwa ngapi kwa ngapi. Ukienda ya South Africa utakuwa na ufahamu, maanake kuwa na useme 1,000 itabadilisha ikuwe maybe shilingi 10, whatever it is.
10.
So hata ukiwa kwenye boda hawatakutapeli, maanake unafahamu, okay, ndio hii 1,000 yangu, patie 10. So unajua una ufahamu.
Una balance vipi
Yes, alafu sasa mtandao uko, just Google, find, yes, find rates ni gani, alafu yeah.
sasa hivi mtandao? Kama unavyosikia dada msafiri anatoka zake East Africa anakuja zake South Africa. Kwa hiyo Challenge ingekuwepo labda kwenye masuala ya kupigwa kwenye kubadilisha pesa, lakini uzuri ni kwamba alishafanya homework yake, wenyewe wanakuambia homework, alishafanya utafiti kidogo. Kwa hiyo hata wewe unashauriwa kwamba kwa sasa hivi ingia Google, fanya homework yako, alafu ndio uweze kujua unasafiri. Okay, kwa ukamaliza Zambia pale, what did you see in Zambia which was a bit different kutoka East Africa kule?
Ooh, Zambia.
Labda kwenye chakula, kwenye
Chakula walikuwa wanapanya wale panya buku wale washaje those like ni kama panya yale makubwa yale kwenye vijiti, alafu wanazungusha hivi hivi watu wakule.
yale makubwa yale. Okay.
I was so nilishtuka, maana mimi nafahamu kuku and mshikaki.
Hatujui hizo mambo ya panya.
Sasa ni panya halisi watu wananunua, it's a delicacy, watu wanakula.
Na watu wananunua wanakula. Wanakula na ugali.
So, yes. So hapo ndo nilisema mimi ni Fanta na biskuti ishatosheka, ama ikizidi sana chips, manake ni viazi wajua ziatiliwa kwenye mafuta upaka ni chumvi basi.
Okay. Okay.
So pia ukienda nchi zingine tafuta vitu ambao unafahamu, vyakula ambao unavyofahamu, usiletee, manake kwenye barabara tena utakula alafu uharibikiwe na tumbo tena.
Usile sile tu.
Matata.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ukaenda ukaikata Zambia, ukaja ukapitia sasa boda ya Zambia na Botswana.
Botswana. Yes.
Inaitwa boda gani ile?
Inaitwa nini? Not Tunduma. Tunduma ni this other side.
Ni this other side.
Yeah.
Anyways, kama unaijua boda ya Zambia na Botswana, hebu tuambie hapo hapo chini kwenye comment, kwa sababu tumeisahau kidogo.
It's majina jina. Yes. Yeah. Yes.
Unajua tupitipiti sana, hata mimi sijui kwa sababu sijawahi kupita huko. Aha.
Yeah, miaka mingi iliyopita. Yeah.
Kwa hiyo ukaingia Botswana pale, nasikia Botswana pale kuna kasumba fulani, lazima uvue viatu sijui uingize kwenye maji.
Yes.
Hiyo inakuwaje hivi? Ni how was it first?
At first it was shocking. Alafu kwa sababu mi nimelelewa mtaani, so sijalelewa mashambani, lakini mashambani it's something they do. So Botswana wana place unapitia, wameweka dawa kwenye nini,
Kwenye maji.
kwenye maji hivi.
I've never been there.
Yes, so that when you step there with your shoes, kama umebeba manini viruses, germs, whatever, zisiingie kwenye nchi, manake kuna wana nini, ng'ombe, wana mifugo, so you might be carrying maybe foot and mouth, alafu ulete kutoka nchi zingine ulete kwa nchi yao.
Okay. Yani virus yoyote. Oh, zisije kudistract land yao sasa. Vitu. Okay.
So they do that as a precaution. So yeah, lazima unapitia hapo kwenye maji maji, unasafishwa.
Okay. Basi sasa kuna there was a time mwaka jana nakumbuka ilikuwa kwenye mwezi wa 6 au wa 7 nilialika wasanii hapa kutoka Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanakuja na njia ya basi. Kwa hiyo wakafika pale Botswana wakaambiwa wavue viatu viingizwe kwenye maji.
Yes. Uh-huh. Yes.
Sasa wakati tunawasiliana nao nikamwambia bwana wametuvua viatu, wakaniambia sasa wametuvua viatu vimeingizwa.
Yeah.
Nikamwambia hiyo ni mambo ya kiricho au sasa at least hata wewe kidogo umenifungua na pia mtazamaji pale ambaye labda huwa anapita Botswana labda anaweza akajua ile sio masuala ya kimila mila nini.
Yeah. Hamna mila hapo, eh. Yeah, ni ile tu ku make sure their livestock, mifugo yao na nini, haipati any infections, yeah, from yeah.
Oh, okay. Haipati madhara.
So ni control tu, it's just a control measure.
Okay. Ukaingia zako Botswana pale. Botswana kulikuwaje? How did you see the difference?
Botswana was lovely. It's a small country, nchi ndogo. Watu wako very friendly in Botswana and na lugha yao ni pia rahisi kufahamu.
Okay.
It's easy, it's easy.
Wanazungumza lugha gani pale?
Tswana.
Tswana. Oh, okay.
Yeah. So it was very interesting. So the people there are lovely. So nilikaa maybe a few days because I also knew some people there and then nika connect. So Botswana, nice place, joto, it's very hot, but watu wako, it's desert, yeah.
Desert.
It's very hot and dry.
Oh,
Yeah, lakini it's a good place. It is a very good place.
it's a good place.
Yeah, alafu watu ni they are very friendly and yeah, so it was easy for me to transition kawasalimia marafiki and then I connected to now South Africa.
Kavuka zako kaingia South Africa.
Yeah. Then my aunt was there.
Unaingia, okay. Sasa ndo umeingia South Africa for the first time.
Yes.
Najua ilikuwa kidogo, ilikuwa zamani kidogo, kwa hiyo nataka yani, tunarudi miaka 14 nyuma. Ilikuwaje na mazingira, magari, yani how was it?
Yes. Yes. So wow. Nilipofika naona barabara already, nimeona from Botswana barabara pia ni ziko nzuri.
Nzuri.
So when I came into South Africa I was like, wow, good.
Barabara, alafu ma shopping centers. By then, they had even big shopping centers, ma malls and all that. So nilipendezwa. Alafu my aunt akanipeleka nice places kunifurahisha. Ulivyokuwa na mwenyeji huko anakupeleka the nice places, unafurahia, lakini pia kuna zile sehemu ambao zile, la location hakupeleki, lakini the nice places.
Yani burudani kabisa. Sehemu zenyewe zile huko ma location.
So I go to experience the nice things about South Africa, and for me it was a good thing. So nilipotoka Northwest tuka travel back to Johannesburg.
Okay.
So then I can introduce to the community, and yeah, it was lovely.
How are the people in the community, especially community unazungumzia ni ya Wakenya, si ndio?
Yes.
Ehe, sasa nataka nijue community ya Wakenya ikoje. Je, najua Kenya huko nyumbani labda kuna style fulani. Watu wakifika hapa kuna style fulani wanaishi. Je, kuna mabadiliko yoyote in terms of hiyo community?
Yeah, community. Okay, the community here, when unajua ukiwa away from nyumbani, unapata you want to stay with your people more. So nilipata huku kuna there's a lot of unity, people are coming together. Mnaitiana ma parties, birthdays, weddings, kama ni kuna mazishi nini mnafanya mchango.
Mnakuwa kwa pamoja.
Yes, so when I came here nikapata, oh, Wakenya wako pamoja. So haijalishi kabila gani nini, alafu unajua pia Kenya kuna ukabila mwingi
Sijui Mjaluo, ndo hicho nilichokuwa na
sana. So wakati nilipofika huku nikafurahia kuona there's less of that. It's not too much. Yeah, iko kidogo here and there, but there's more togetherness as Kenyans.
Percent imepungua kubwa.
Yes. So when you're outside unapata ndio I think people wakiwa nchi za nje wana umoja zaidi.
Zaidi.
Yes, umoja unakuwa. So na manake you are one, you need each other.
Yeah, definitely.
You relate. Kama ni Swahili mnaongea nyote, so it's very nice. So yeah, for me nilifurahia Wakenya
Wako unit.
wako unity since then.
Wow.
Yeah.
Wow. Nimefurahi sana kwa sababu there was a time nakumbuka ilikuwa 2005 nilisafiri na mzee wangu tukaenda Nairobi.
Yes.
Kwa hiyo mzee nikaona amebadilika, hata lugha anaongea kama Mkenya. Umeona? Eh?
Yeah.
Nipatie hiyo. Unajua yani Mkenya hana ile polite language ya kusema kwamba naomba.
Yes, yes, yes. Naomba.
Anasema nipatie hiyo, na mzee naye nikaona amebadilika, anasema nipatie hiyo. Tulikuwa tumeenda kununua chemicals fulani. Kwa hiyo akaniambia hapa bwana watu yani pickpocket alikuwa anaenda yani fast.
Yes, yes, yes.
Kila kitu anafanya fast. Kwa hiyo nikaeleni akaniambia bwana hapa hao watu wana ubaguzi, yani Mkisii na Mkikuyu sijui na nani hawaendi along.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana nikataka nijue from a Kenyan citizen kama wewe.
Yeah.
So na nimefurahi pia. Sasa umeniambia wewe uko kwenye chama cha Wakenya cha hapa kinaitwaje?
Yes. KEDASA.
KEDASA. Oh.
KEDASA. So Kenyans in Diaspora in South Africa. So KEDASA ni chama ambao is like an umbrella.
Okay.
Umbrella body. Kuna vyama vingi South Africa.
Oh. Okay.
Western Cape, Eastern Cape, KwaZulu Natal, Johannesburg, Gauteng. So kuna vyama vingi vya Kenya. So KEDASA iliundwa ikuwe ndo like the mother chama.
Okay. Ndo the mother, okay.
Yes, like the mother chama ambao inasimamia hizo chama zingine wakati kukuwa na vitu fulani labda balozi anataka ama embassy inataka kufanya na Wakenya, they are able to go to the KEDASA, alafu KEDASA na ina channel information kwenye vyama vyote na Wakenya kwa jumla.
Okay. Then kwa wengine. Wow.
So KEDASA iko kwenye every province in South Africa.
Okay.
So kuna the nine provinces, so KEDASA is in all the nine provinces.
So KEDASA ni Kenyan, that's in South Africa.
Diaspora, Kenyans diaspora in South Africa.
Oh, okay. Kwa hiyo ni kama tuseme TACOSA, Tanzanian Community.
Yes, niliona ulikuwa na mgeni wa TACOSA.
Oh, yeah.
Same story. Same story.
Okay.
So iliundwa I think a few years back.
Okay.
Ilianzishwa a few years back, I think 2017 or 18 there.
2017.
Yeah, but after COVID it was a bit quiet.
Down, yeah.
Yes, kwa sababu mambo yalikuwa kila mtu alikuwa anajishughulikia mwanzo, and then now we've revived it. So last year tulikuwa na uchaguzi na nikapata nafasi.
Wow.
Yes.
Wow. Kwa hiyo ukapata nafasi gani?
So I am the vice chair lady wa Johannesburg.
Oh. Oh.
Yes, so ukiwa na any issue, malalamishi, unataka kupata information in Johannesburg, unaniona mimi, nitakusaidia, yeah.
Wakuone. Oh, okay.
Bwana Isai, nimefurahi sana kwa sababu nimekutana na mmoja kati ya viongozi wakubwa wa Johannesburg hapa ambaye anawakilisha diaspora ya Wakenya, mwanadada Joyce. Kwa hiyo msiache kumtafuta kama mna kitu chochote, mna connections zozote za kuhusiana na Wakenya, she's the right person wa kuweza kumuona. Na nimefurahi sana bwana. Kwanza nikupe hongera.
Asante.
Hongera kwa ushindi.
Yeah, asante.
Ilikuwaje yani hiyo election yenu ilikuwa ni aina gani? Ni watu walivote kwa kunyosha kidole, mna vote vipi? Yani system inakuwaje?
Okay. So mwanzo tulikuwa na WhatsApp groups ambao tulikuwa tumetengeneza.
Okay.
Watu wakatoa maoni yao. Wengine wakatoa usu wale ambao wanaitwaje? Candidates. So wagombea, yes, wagombeaji.
Wagombea. Oh, wagombea, okay.
So kwenye WhatsApp tukafanya, kulikuwa na WhatsApp group, tukainvite watu wakajoin, and then wagombeaji wakaanza kutuma their manifestos.
Okay. Okay.
Wanatuma campaign flyers.
Campaign zao sasa, kwamba na pia wanatengeneza videos au ilikuwa?
Yes. Yes, video zao, ninataka kufanya hivi, wanafanya podcast wengine, ninataka it was.
Oh. Wow. So it was interesting. Okay.
Yeah.
Uh-huh.
Though ni nafasi, ni vyeo, lakini ni vya kujitolea.
Mnajitolea.
Hamna mshahara, hatupei mshahara na mtu yote, si tu ni kutumikia Wakenya wenzetu.
Ndio. Definitely, definitely.
So but still it's still a place of responsibility. Lazima kuna majukumu.
Kuna majukumu.
So lazima you have to be willing to take the responsibility. So kila mtu ambaye alikuwa anataka kugombea anajitokelezea, anasema mimi ninataka kufanya hiki na hiki na hiki.
Hiki na hiki na hiki. Sasa mimi kwa sababu niko na wewe na umeshinda, hebu nipe ile point yako ambayo imekufanya ukashinda kwenye uchaguzi.
Let me tell you interesting story. Mimi sikuwa kwenye wale walikuwa nagombea, sikuwa mgombeaji kwa mwanzo.
Oh. Okay.
Mimi nilikuwa mtu wa IEBC, kama IEC, Electoral Commission.
Okay. Oh.
Mimi nilikuwa nimejitolea, manake nilikuwa nasema, you know what, I want to be there to make sure everything runs well.
Nitasimamia hiyo kia, okay.
Nitasimamia. Nyumbani wanamuita Chebukati. So mimi nilikuwa nimejitolea nitakuwa Chebukati wa elections.
Chebukati.
So siku ya elections, especially Johannesburg, tukakuwa na meeting, manake after the WhatsApp we now had meetings, regional elections, where we had meetings kwa watu wa Cape Town, wana meeting yao, wanafanya uchaguzi pale.
Okay.
So mimi niko pale ninawatangazia wagombeaji hawa ni nani na nani na the T's and C's ya how the procedure will go on. Alafu akasema hapana, tunataka Joy, wewe tunataka ukuwe one of our representatives. So nikamwambia hapana, hapana, mimi leo ni mimi ni election committee, mimi sitaki cheo.
Mimi nimekuja huku kuwa nani? Sitaki cheo.
Marafiki zangu wakaniambia no, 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 Joy, you have to, you have to.
Have to.
So most of the wale nominees, wale wagombeaji wengine walikuwa wanaume. Sa kuonekana hamna nafasi.
Lazima tu balance gender.
Yes, hamna mwanamke. So we need to give a lady. So people just raising their hands. We want Joy, Joy, Joy. So nikasema nani atafanya hii kazi? Wakasema no, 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 tuko na mtu mwingine hapa. Akaita another lady, kuja chukua hii karatasi, wewe ndio utasimamia elections. Joy ni mgombeaji. Na nikawekwa kwenye ballot box, nikaandika jina langu ni nini nini kwenye nini.
Okay.
So tukafanya elections, ni nikakuwa
Kwa hiyo umepita bila hata kufanya campaign.
bila kufanya campaign, bila kufanya anything, I was just elected.
Wow. Wow. Wow.
You know?
But I believe there's something that people like about you. That's why they wanted you to be there.
Yes. Yes.
Wow.
Yeah, unajua nini? Nilipofika huku South Africa, I didn't keep to myself. Niliingia kwenye community, nikajitolea, which is very important. Unapofika kwenye community, umetoka nje, unapata wenyeji wale wako huku, unaingiliana nao, unasaidiana when kuna mchango wa kitu fulani fulani, unatoa pale unaweza.
So,
Kama unaenda tu nawasaidia kuweka viti, kupanga viti kwenye hall ama kufanya nini, unaonekana. So showing up is very important na kujitolea hapa na pale. So nimekuwa nimejitolea kwenye community. I have served the community and I'm still serving. Nina work na my youth. Wakati kuna kitu yote ya Wakenya wanataka, young people, I'm always there. Nimekuwa one of the people who push the parents, wazazi wafundishe watoto Kiswahili.
oh,
Manake tunakuja huku tunapata watoto, alafu watoto wafahamu Kiswahili ama wanafahamu Kiswahili kama yangu broken broken, tunazungumza na Kienglish, but the fact that at least wafahamu Swahili, Kiswahili.
hawajui kabisa. Sana.
So nimekuwa na my youth kuwa encourage all that. So for me, niko na track record over the years.
I've always been in the community. So that maybe was one of the good things watu walipofikiria nani watapatia hii nafasi, wakanipatia mimi.
Wakasema wakuchague wewe.
Yeah. So nashukuru, I am grateful for that.
Wow. Hongera sana.
Asante.
Hata mimi kuna kitu nilijifunza kwa moja kati ya mabosi wangu nilishafanya nao kazi Nigeria. Alikuwa anawasema watoto zake. Siku moja niko hapo ofisini nafanya kazi, akawa anawasema watoto zake, "You must be doing something. You cannot just be sitting. Yani huwezi tu umekaa tu umekuja ofisini. Chukua hata karatasi, type type hapo kwenye kompyuta nini. You must be doing something productive." Kwa hiyo nilichukua hiyo siku moja nikawaambia watoto nyumbani, watoto wale yani nikawa nawasema watoto wangu, alafu nikuangalia watoto wa nyumba ya pili nikaona nao wanafanya kitu, yani walinisikia mimi nawafokea hao kwangu, afu wao wakaanza ku. Kwa hiyo it's something that if you do something always you will learn from that and na utapata malipo mazuri. Ndio sasa hivi umekuwa kiongozi wetu.
Asante. Shukrani. Yeah.
Okay.
So yeah.
Sawa. Sasa nataka nijue how if a Kenyan wants to join you committee yenu, yani community yenu, anatakiwa awe na nini? Labda kuna vigezo gani au anajiungaje awe na yeye part ya kwenu nyinyi?
Okay. So as long as wewe ni Mkenya, kuna vyama ambavyo tuko navyo kwenye kila province.
Okay.
So tutaku advise which chama to be a part of, manake we are campaigning for people to be part of chamas. Ndio unaweza simama peke yako, lakini kwa
Ukiwa kwenye chama inakuwa ni rahisi zaidi.
Very easy, manake pia information unapata hapo hapo. So una join a chama and then we are able to cover you with the KEDASA. But still kama hauna chama, still you can still check one of us, one of the leaders, then tunaweza kuadvise.
Okay.
Tunaweza pia kuwa na namba zako, tunakuweka kwenye list.
List ya watu.
Yes, tunajua huyu ni Mkenya, yes, anakaa maybe Randburg, hako kwenye chama yoyote, maybe ni mgeni, still anaangalia angalia how things are. But just consult, check on our website, utapata our details, our phone numbers, and then wakati tuna functions zozote tutakuitia. Yes, because KEDASA is as an umbrella body, so it's not chama iko na T's and C's ati masharti, no, you can be a part of it, lakini hiyo ni umbrella kubwa. Sisi tunataka watu waanze kwanza huko mashinani, vyama vidogo vidogo, kama nyinyi na labda ni watu wa soko, kama nyinyi wasanii, mna vyama vyenu.
Mna vyama vyenu, alafu ndo mnakuja mna wow, I like it, I like it.
Yes. Yes. Yeah.
Je, kuna pesa yoyote au pesa inategemea sasa na hicho chama ulichoenda kujiunga?
Yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hata nilikuwa na I was supposed to do an interview na chairman wa Dimoisa. I believe you know it.
Yes. Yes.
Lakini sasa akapata flu.
Yeah.
Namwombea tu Mungu arecover ili tuje tufanye mambo mazuri, ili atuambie watu wakitaka kujoin hiyo Dimoisa inakuwaje and everything.
Yes. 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 So Dimoisa is under us.
Kwa hiyo and okay,
Yes. So Dimoisa, kuna vyama vingi sana.
vyama viko vingi.
Yes. So all of them are ni community moja, alafu sisi tunakuwa tu, we're just spokespeople. Tunasaidia kusimamia na kuweza kupaza sauti.
Nasimamia tu kufikia wale watu wakubwa zaidi kama ubalozi.
Yes, zaidi, yes.
And how is your embassy working with you guys?
The embassy has been good. What I say has been good. Though kukosi, a bit of, yeah, but
Kidogo kuna delay hapa na pale.
embassy imekuwa so helpful. Tumekuwa na ambassador mpya this year.
Okay.
Yes, so she's a new ambassador and alitufanyia occasion last month but one, March, ilikuwa cultural day. Not cultural day, Human Rights Day.
Oh.
So we did like a festival.
All right. Oh.
Yeah, in Johannesburg. Akakuja kaita her friends, the embassy was here, wakatu host for a luncheon, and wakaleta Wakenya, especially in Johannesburg, together. You see, so they are also campaigning, watu waungane.
Waungane.
Yes, alafu pia wanaleta huduma za consular. Sasa kama unataka ku apply passport yako, so wanakuletea, wanaleta, sio lazima uende kwenye embassy Pretoria.
Passport. Embassy. Oh.
Yes, wanaenda kwa kila province.
Province.
Hata Johannesburg, hata kama tuko karibu na Pretoria, wanapatia hizo huduma.
Ah, naletewa nani? Oh, okay.
So unaweza apply passport yako nini nini. So hayo ndio mambo kama KEDASA tunajaribu ku work with the embassy to make it possible. Yeah, so that we are able to kukuwa na hizi nafasi. Maanake pia Johannesburg to Pretoria pia ni ka distance.
Ni ka distance na sio wote ambao wataweza kumake it.
Yes.
Wengine wanafanya kazi, wameajiriwa, Kwa hiyo hawezi pata muda wa kwenda huko.
Yeah, na pia tena tuna campaign pia, wazazi wakiwapata watoto wanapata pia documents za nyumbani.
Za nyumbani.
Yeah, maanake unapata tu za hapa, lakini pia unaweza pata za nyumbani.
Nyumbani.
So ndio wakati wa kusafiri inakuwa rahisi. You see, inakuwa rahisi. So yeah.